Wiki iliyopita kidogo mvua ilipungua, tukajipa moyo kwamba huenda sasa imepungua na mafuriko hayawezi kutokea tena. Kwa tukaendelea kuhangaika na wahanga tu wa mafuriko yaliyopita, lakini jana tukapata taarifa kwamba eneo la Ngereka kuna nyumba kama tano zimesombwa na maji. Tumefika pale, mimi pamoja na viongozi wengine, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini na mkurugenzi, tumeenda kujionea, tukakuta kweli mvua zimenyesha sana huko Tukuyu, Rungwe, na maji ni mengi yamesomba hizo nyumba. Kwa hiyo bado mvua ipo. Ndugu zangu, ni waombe wananchi wengine ambao wanaguswa na tatizo hili waendelee kutoa misaada, kwa sababu misaada iliyopokelewa imekidhi haja kwa siku kama 10 tu, kama ni chakula siku 10, lakini maisha yanaendelea. Kwa hiyo wale ambao wanaguswa waendelee kutoa misaada mbalimbali ya nguo, ya vyakula, hata ya pesa, chochote licho nacho. Zile kaya zilizoathirika ni nyingi, wanahitaji vitu mbalimbali, na zingine ndo hizi jana zimejitokeza. Kwa hiyo niombe wananchi ambao wataguswa na hili tatizo, hili janga la mafuriko Kyela, basi waendelee kutusaidia. Hali ya mafuriko inajitokeza kadiri Mungu mwenyewe anavyopanga. Kwa hiyo haina kumlaumu mtu wala kulalamika, tunasema ni neema tu ya Mungu, lakini tunachohitajika kufanya ni kuendelea kuchukua tahadhari, kwani bado utabiri wa hewa unaonyesha kuna mvua zipo. Kwa hiyo wale ambao wote ambao wanaishi kwenye maeneo hatarishi waendelee kuchukua tahadhari.
Mwaka inakumbwa na mafuriko, tumejipangeje kuweza kuiondoa changamoto hiyo? Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba kwenye suala la mafuriko mpaka sasa hivi baada ya kutokea mafuriko haya, sababu mwenyekiti anayesimamia kwenye masuala ya mafuriko ni mkurugenzi, tulishamshauri ifanyike kwanza tathmini ya jumla ya wilaya nzima, kwa sababu tumekuwa na uharibifu wa miundombinu, barabara, makaravati, nyumba za wananchi zingine zimebomolewa, lakini pia na taasisi za serikali ikiwepo sekondari, shule za msingi, zahanati zote ambazo zitakuwa ziko kwenye mazingira hatarishi. Basi baada ya kufanya tathmini hiyo, basi waheshimiwa na wajumbe wa baraza hili, madiwani na wananchi, tutatoa taarifa, alafu baadaye tutakuwa na majibu halisi juu ya kuiondoa changamoto.